Wananchi wameombwa kuripoti na kutoa ushahidi juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyofanywa na baadhi ya watu wasio waadilifu kwenye jamii ili kuzisaidia taasisi zinazoshughulika na ukatili wa kijinsia kwa watoto na makundi maalumu kuchukua hatua thabiti za kupambana na kukabiliana na kukomesha vitendo hivyo. Ni simulizi ya Edward Nswima, katibu wa taasisi ya SUMAUJATA inayoshughulika na ushujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii mkoa wa Katavi.
Tukio hilo pengine amefanyiwa mtu ambaye sio ndugu yako. Huyo katili anarudi huko tena kwenye jamii. Anaweza akaja akakufanyia ukatili hata wewe mwenyewe au ndugu yako. Kwa tujue mtu yoyote mwenye tabia ya kutenda ukatili, mtu yoyote ambaye anafanya matukio ya ukatili, wakati wowote tunapothubutu kuto kwenda kuweka ushahidi au kufuatilia, anaweza akarudi kwenye jamii na huyo huyo akafundisha watu wengine, tukawa na makatili wengi sana. Kwa mkoa wa Katavi, kwenye upande wa ripoti kama nilivyosema, trend yake bado hatujawa na ile rekodi rasmi, lakini matukio mengi kama tulivyosema, mimba za utotoni zipo, mimba za utotoni zipo kwa baadhi ya maeneo, na hii inatokana na masuala baadhi ya maeneo kuwa na mambo ya kimila, mambo ya kimila, kumekuwa na hizo zile jamii ambazo zimekuwa na tabia za kuozeshana kutokana na umri, na wana elimu kama hii.
Nswima ameeleza kuwa SUMAUJATA kama taasisi ya ushujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania mkoa wa Katavi ina mpango wa kutoa elimu mpaka vijijini ambako wananchi wengi wana hofu juu ya kuripoti vitendo hivyo ili kuwa na jamii yenye ushujaa na isiyofumbia macho vitendo vya ukatili.
Kazi yao ni ile ile ambayo tunaifanya sisi, kutoa elimu, kuibua na kuripoti. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi kifupi kijacho tunakwenda kuweza kusaidia kama sio kutokomeza kabisa, bali kuyamaliza ya matukio ya ukatili. Matukio kama nilivyosema yako mengi, lakini yanahitaji watu. Tukio bila mtu, bila kuwa na shujaa ambaye atakuwa anasema siwezi kufumbia macho ubakaji, siwezi kufumbia macho ulawiti, siwezi kufumbia macho uvamizi, siwezi kufumbia macho vipigo vya wakina mama, vipigo visipokuwa na ukomo kwa watoto wadogo, siwezi kufumbia macho watoto kukatishwa masomo, kutopelekwa shule, siwezi kufumbia macho watoto kutoweza kuzingatiwa lishe bora, siwezi kufumbia macho watoto kutoruhusiwa kwenda shule, badala yake wanapelekwa kuchungwa ng'ombe. Yote hayo yote ni matukio ya kikatili kwa sababu yanahusu binadamu, yanatuhusu sisi. Kwa kama watu wakitambua kwamba ni matukio gani ambayo wanatakiwa wayasimamie, ukatili huu unaenda kuisha.
Amesema moja ya mikakati ambayo taasisi hiyo inatekeleza ni kuhakikisha mashujaa wa kupinga ukatili wa kijinsia wanaanza ngazi ya familia, taasisi za kidini kwa maana ya mashehe na mapadri, wafanyabiashara, mamantilie, mabodaboda na kadhalika.
Tunahitaji watu ambao watakuwa wanapinga ukatili huu. Hiyo ndio vision yetu ya kwanza. Tuwe na watu wengi mashujaa ambao watakuwepo kila eneo, kuanzia ngazi za familia. Kwenye familia hiyo hiyo baba na mama wawe ni mashujaa. Wakitoka tukienda kwenye taasisi za kidini, mapadri wawe mashujaa, mashehe wawe mashujaa, wafanyabiashara wawe mashujaa, wakina mama wa mama ntilie wawe mashujaa, mabodaboda waendesha bodaboda wawe mashujaa, wasanii wawe mashujaa. Tutakuwa kioo. Ukifanya ukatili wowote, pembeni yako kuna shujaa. Tunakwenda kumaliza ukatili. Tunakwenda kumaliza ukatili kabisa mkoa wa Katavi.
Nikisimulia kutoka ofisi za SUMAUJATA, mimi ni Jackson Gerard.